Habari, karibu tena. Huu ni mwendelezo wa masomo yetu ya kila siku. Leo nipo kwenye zao tena la kahawa. Leo nipo kwa ajili ya kukuelimisha ndugu mkulima wa kahawa kuhusu masuala au mambo mawili. Kuna hili tatizo la mdudu anaitwa bungua mweusi wa kahawa maarufu kama black twig borer au coffee twig borer. Huyu ni mdudu ambaye hakuwepo hapo awali, lakini sasa hivi na wakulima wengi wanakutana naye. Takueleza pia kuhusu ugonjwa unaoitwa RBD, kwa jina la kitaalamu ni Red Blister Disease. Huu ni ugonjwa tofauti na CBD, Coffee Berry Disease. Huu ni Red Blister Disease. Kuanza na huyu mdudu anaitwa bungua mweusi wa kahawa. Huyu ni mdudu ambaye Afrika na Afrika Mashariki hakuwepo. Wakulima wengi hawakuwa wanapata changamoto ya huyu mdudu. Huyu asili yake ni Asia. Huyu ndiko alikotokea. Sasa kwa sababu yeye kwanza ni mdudu ambaye anaathiri mazao mawili haswa. Zao la kwanza ni kahawa, lakini zao lingine ni chai. Yapo mazao mengine pia ambayo yanaweza kuyaathiri, kwa mfano parachichi, kokoa na mazao mengine lakini hasa zaidi anaathiri mazao haya mawili ambayo ni kahawa pamoja na zao la chai. Mdudu huyu kama lilivyo jina lake anaitwa Coffee Twig Borer au Black Twig Borer. Maana ya twig maana yake ni tawi. Tunaweza tukasema tawi na ndio maana anaitwa hivyo. Sasa yeye ametokana na hili jina kwa sababu ya kwamba yeye huwa anaathiri matawi na huwa anaathiri matawi hasa yale machanga, lakini kama ikitokea mlipuko ni mkubwa huwa anaathiri hata matawi makubwa. Sasa yeye huwa anaanzaje? Yeye mdudu huyu mkubwa yule anapokuwa mkubwa huwa anadunga kwenye lile tawi. Akishadunga anaingia ndani. Akishaingia ndani anataga mayai yake, na baada ya kutagwa mayai baadaye yataanguliwa. Yakishaanguliwa basi shughuli inakuwa inaendelea. Wana wale lava tunaoita lava, wale watoto sasa wanakuwa wanakula zile tishu za ndani ya mmea. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie pia ambacho bila nisije nikasahau ni kwamba mdudu huyu huwa anatokea kundi moja la beetle ambalo wanaitwa Ambrosia beetles. Sasa Ambrosia beetles huyu huwa anatoa fungus ambayo inaitwa Ambrosia fungus. Sasa hii anapodunga sasa na kuingia ndani mle huwa anataga mayai, lakini huwa anatoa hii fungus ambayo ipo kwenye mwili wake huwa anaitoa, na ndicho chakula ambacho kitatumika kwa hawa watoto ambao wataanguliwa. Kwa hiyo watoto wakishaanguliwa wataanza kula ile fungus na mashambulizi yataendelea, wanaendelea kuchimbua sasa ndani ya mule ndani walimoingia, ambako wameunguliwa kwenye tawi, ya maana wanaanza kula mle ndani, na mwisho wa siku sasa lile tawi linakuwa dhoofu, na kama nilivyokuambia huwa wanavamia tawi lile, yale machanga yale yanayokuwa kwa juu, na ndio maana dalili ya kwanza ambayo utaiona kama mdudu huyu ameshaingia, ukiachana na kile kitundu ambacho kinakuwepo kwenye sehemu alipodungia na yule mkubwa na kutaga mayai, dalili ya kwanza ambayo utaweza kumtambua mdudu huyu kama kahawa yako ameshaivamia ni majani ya kahawa ile yanaanza kuwa ya njano, yanaanza kubadilika rangi, yanakuwa ya njano kwa sababu huwa hii fungus pamoja na kile kitendo cha wao kula mle tishu ya ndani wana block ile utembeaji wa chakula. Kwa hiyo inakuwa chakula kinakuwa au maji na chakula kingine kinakuwa hakifiki kule juu Kwenye tawi. Kwa hiyo linaanza kukauka kuanzia juu, ambacho hiki kitendo tunaita dieback kwenye mmea. Mmea unakuwa unakufa kuanzia juu. Sasa kinachofanyika inapoblokiwa hapo sasa, dalili ya kwanza utaiona ni majani yanaanza kuwa ya njano, lakini baadaye kunatokea blackening. Yani blackening kwa maana ya kwamba lile tawi linakuwa leusi, linabadilika rangi, linakuwa leusi haswa na linakauka. Sasa kama hautaweza kudhibiti, maana yake mashambulizi yataendelea. Na sifa mojawapo ya kipekee ya huyu mdudu anayeitwa huyu ambaye anaitwa Black Twig Borer, ana sifa moja ya kipekee ambayo inamtofautisha na wadudu wengine ambao wapo kundi la Ambrosia beetles, ni kwamba yeye huwa anavamia mimea ambayo iliyo hai, yani healthy living plants, huwa ndiyo mimea anayopendelea zaidi kuivamia, na ndiyo utofauti wake. Japokuwa hata mimea ambayo inapitia changamoto, inawezekana ukame au na masuala mengine, yani ile stressed plants, pia anaweza akaivamia akaiathiri. Lakini yeye utofauti wake na wadudu wengine waliopo katika kundi la Ambrosia, yeye ni kwamba huwa anavamia mimea ambayo ikiwa hai, healthy living plants. Sasa mdudu huyu ukitaka kujua, ukitaka kumuona sasa kwa urahisi, huwa ni mdogo, ni ngumu kidogo kumuona. Ukitaka sasa kumuona kwa urahisi na ili uone mayai yake, unatakiwa sasa ukikate kile kitawi ukipasue. Ukishakipasua hapo itakuwa rahisi kumuona, utamuona mle ndani yumo, kwa sababu life cycle yake huwa inakuwa completed ndani ya hilo tawi, yaani huwa inakamilika ndani ya tawi. Mayai yanainguliwa ndani ya tawi, wanaanza kula mpaka wanateketeza mmea, ndipo wanapohama. Hayo ni maelezo machache ambayo yanaweza yakakusaidia kumfahamu mdudu huyu. Mbinu za kumdhibiti sasa. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ili kuepukana na huyu mdudu ni kwamba unatakiwa kufanya upogoleaji kuanzia kahawa yenyewe na hata miti ya kivuli, ili kuruhusu mwanga wa jua upite vizuri, ili kumzuia yeye, kumuondolea mazingira yale ya kuweza kuwepo eneo la shamba lako. Kingine ambacho unatakiwa kukifanya ni kwamba unatakiwa sasa ile miti matawi ambayo yameathiriwa uyakate. Ukishayakata yaweke kwenye kifaa, kwa mfano unaweza ukaweka kwenye gunia na utaenda kuyachoma nje ya shamba. Kama inawezekana kuyachoma, kama kuna nafasi shambani humo unaweza ukayachoma. Kinachotakiwa kufanyika ni kwamba unayaondoa na kwenda kuyachoma, na baada ya hapo, kama utaipruni kahawa yako sasa vizuri, unaweza ukapiga sumu za fungicide, ya kwa maana ya hizi za kiuakuvu, ili kuua wale fungus ambao watakuwa masalia yamebaki, ili mradi kama kuna watoto ambao wanaweza wakawa wanatumia, maana yeye mtoto na mama huwa wanatumia hii fungus kama chakula. Hasa watoto, mama akishawatoa wale wa ile fungus akataga mayai, maana yake watakao kuanguliwa ile fungus ndio wanatumia kula, na wakati huo wanaendelea kuchimbua mle ndani. Huo wale fungus, maana yake umeua chakula cha huyu mdudu, maana yake hataweza kukua tena. Jambo lingine ambalo unaweza ukalifanya ni kutumia hizi sumu za kawaida za wadudu kama wadudu wengine. Kuna sumu zipo nyingi, unaweza ukaenda duka la pembejeo lolote lililo karibu na wewe, na kama utakuwa unapata changamoto, namba ya simu ni hii hapo 0656 9941 67. Unaweza ukanitafuta tukashauriana namna gani unaweza ukafanya. Jambo la pili ambalo nilitaka kuzungumza na wewe ni kuhusu ugonjwa huu wa RBD, Red Blister Disease. Huu ni ugonjwa ambao unataka kufanana kama wa CBD, lakini yani unataka kufanana kwa maana ya kwamba zote magonjwa haya yote yanaathiri Kahawa zile punje cherries. Chanzo cha ugonjwa huu ni kama kile cha CBD, kwamba unyevunyevu unapokuwepo maana yake hata huu ugonjwa wa RBD na wenyewe huwa unalipuka. Sasa dalili ya huu ugonjwa ilivyo ni kwamba kama ilivyo jina lake inaitwa Red Blister Disease. Red maana yake ni nyekundu, blister maana yake ni kama malengelenge, malengelenge mekundu. Kwa hiyo kahawa zile punje zinakuwa kama zina rangi yenye malenge malenge kama mekundu hivi, na ndio maana ikaitwa RBD, Red Blister Disease. Sasa kahawa iliyovamiwa huwa inawahi kuiva, inakuwa kama imewahishwa kuiva. Kwa hiyo na ndio maana sasa unakuta mkulima inamlazimisha aivune. Na mara nyingi hizi kahawa zilizovamiwa na huu ugonjwa huwa zinakauka kabisa, na hivyo basi unaweza ukapoteza mavuno. Ni ugonjwa ambao unatokana na unyevunyevu unapokuwa umezidi, au pale mkulima anapokuwa kahawa zake amezipanda kwa kubanana, maana yake mzunguko wa hewa mle ndani ya shamba unakuwa ni mdogo. Kingine, kama haprune kahawa yake, yani hapogolei, maana yake pia mzunguko wa hewa unakuwa ni mdogo, mwanga wa jua hauingii vizuri, kwa hiyo ugonjwa unakuwa una uwezo wa kulipuka, na ukishalipuka basi kinachofuata wengi wakulima hawana ufahamu namna gani unatakiwa kufanya. Hizi sumu za fungicide ambazo zenye kopa pia tunashauri zitumike kwenye upande huu wa kutibu huu ugonjwa, lakini sumu zingine pia zipo nyingi. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kwenda duka la pembejeo na kuuliza sumu ya, ni bora ukauliza wakupe sumu ambayo inatibu lakini inakinga pia. Maana yake inatibu kama ugonjwa upo na inakinga maambukizi ya kwenye mimea mingine ambayo imebaki au kwenye punje zingine ambazo zimebaki. Kingine sasa unachotakiwa kufanya ni usafi wa shamba. Ufanye usafi tu wa jumla. Ugonjwa huu lazima utaepukana nao, kuanzia usafi kwenye miti ya kivuli, uipruni vizuri. Huo ni moja ya usafi. Kwa hiyo utakuta umeepukana na huu ugonjwa, na utaweka ratiba ya kupiga hizi sumu za fungus ili kudhibiti ugonjwa huu. Kuhusu ugonjwa huu nitakuletea pia video nyingine ambayo itaelezea kwa undani zaidi. Najaribu kupunguza dakika kwenye video kwa sababu sitaki iwe video ndefu sana, lakini kaa na mimi, subscribe, utapata mambo mengi mazuri kupitia hii account. Kingine, kama utataka kujiunga kwenye group letu la WhatsApp, karibu pia unaweza ukanitumia neno ujumbe kupitia WhatsApp kwamba niunge kwenda namba 0656 99 41 67 na nitakuunga kwenye grupu letu la WhatsApp la wakulima, ambapo huko sasa utauliza swali lako na utajibiwa. Lakini pia msiache kucomment, msiache kushare, msiache kulike.